أشكو إلى الله كما قد شكا أولاد يعقوب إلى يوسف.
أشكو إلى الله كما قد شكا أولاد يعقوب إلى يوسف، قد مسني الضر وأنت الذي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, nikukaribishe tena katika sehemu ya tatu ya kipindi chako muhimu ambacho tunamzungumzia Qarin biidhnillahi taala, shaitani wa kijini ambaye anaishi katika maisha ya watu wengi duniani, karibuni wote tunaye, lakini kwa sababu tu ya kutofahamu nini tunachotakiwa kufanya, matokeo yake ni kwamba qarini huyu ameharibu maisha ya watu wengi sana, kutokufanikiwa na kupata adha, mabalaa na mitihani mbalimbali katika maisha. Leo tunazungumzia kuhusu nyota yako, tunazungumzia kuhusu mzimu, namna ambavyo anaweza kusababisha matatizo katika maisha ya mwanadamu. Inshallah taala, ikhwani fillah, kuhusu huyu qarini na nyota yako. Kwanza, kila mwanadamu ana kipaji ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia amezaliwa nacho. Kila mwanadamu ana uwezo katika ufanisi. Yaani kila mwanadamu ana uwezo katika ufanisi, isipokuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ile inazidi kudhoofika siku hadi siku, mambo yake huzidi kuharibika siku hadi siku. Kwa sababu hali ile huzidi kudhoofika siku hadi siku, basi ndo mambo yake huzidi kupotea. Unapoona wewe unafanya kazi alafu wateja hawaji, biashara na biashara ni nzuri, ujue tatizo ni kwamba ule uwezo wako umefunikwa, hauonekani. Unapojiona wewe huonekani mbele za watu, heshima imepungua, busara imepotea, hakuna ni kujali na kuthamini, jua ya kwamba ule uzuri wa kile ulichokuwa nacho kimefunikwa, kimetengenezewa baka juu ambalo linapelekea wewe usiweze kuonekana. Sasa Qarin ana uwezo wa kuvuruga, ana uwezo wa kuharibu kabisa nyota yako wewe. Au inawezekana ikawa ni uadui wako wa kazini. Uadui wako wa kazini, mtu akaenda kwa mganga, akamwambia mganga, bwana yule bwana amepanda cheo, nataka ashushwe cheo, nataka asipande cheo, abakie vile vile, nataka iwe kadha, asipate mshahara au jambo fulani. Basi uwezo wake aonekane anachokifanya chochote ni nothing, hata kama anajitahidi katika kazi. Basi akishakwenda kule mshirikina yule mganga atafanya communication na huyu qarin na ataweka mkataba naye, atakuvurugia katika masuala yako ya kazi. Hautopanda cheo. Kama ulikuwa umepanda cheo utashushwa au utafukuzwa kabisa kazini, au utabakia miaka nenda rudi upo katika cheo kimoja, aliyekuwa jitihada zako zinaweza kufanya wewe ukaweza kupanda cheo kutokana na kazi ulizokuwa nazo au na jitihada uliyokuwa nayo. Kuna watu katika hii dunia, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, jitihada zao hazifanani na kile ambacho wanakipata. Yaani jitihada zao katika kazi, kama ni kupigana, kupambana kwa ajili ya kazi, anapambana kweli, anajitahidi kutafuta yaliyokuwa mazuri, anajitahidi kufanya kazi, anajitahidi kuweka pesa. Sio mtu mtumiaji sana wa pesa, ni mtu ambaye anajali kile ambacho kinakuja mbele yake. Anatamani siku moja aishi katika maisha mazuri, anatamani siku moja awe katika mazingira mazuri. Anapata pesa, lakini bahati mbaya mambo yake haiendi. Kwa nini haiendi? Kwa nini hafanikiwi? Kwa sababu huyu qarin anakuwa shamtangulia mbele na uwezo wake wa kupambana upo, lakini hafanikiwagi. Wanasema hatoboi. Yani maana yake kadri anavyozidi kupambana hafikii yale malengo. Ana miaka anapambana, lakini hafikii malengo. Kwa naongea na mtu wangu, rafiki yangu mmoja ambaye yuko katika nchi za nje kule, anasema bwana, mimi nimehangaika, nishaka mwaka wa 30 huu, mwaka wa 25 sio kwenda 30 huu, ninaishi huko ughaibuni, nimeoa mimi, nimeoa huku huku, watoto wangu wote hawajui hata Kiswahili, wamezaliwa huku, lakini naona maisha yamenishinda, mimi nataka nirudi Tanzania, nataka nirudi nyumbani nikatafute maisha tu huko nyumbani, naona mambo yamenishinda huku. Kakaa kwa miaka 30 au 25 anatafuta maisha mpaka anaoa, mpaka anapata watoto. We piga mahesabu, ana mtoto wa kwanza una zaidi ya miaka 20, kampatia kule, hajui Kiswahili, hajawahi kufika huku, lakini bado analalamika na shida, analalamika na mtihani wa kimaisha, anataka arejee nyumbani. Sasa jiulize ni nini? Wakati fulani ni shari za huyu qarin Zinapelekea wewe ushindwe kusonga mbele. Unataka kurekebisha, lazima uibusti nyota yako, lazima ubusti uwezo wako. Ubusti vipi uwezo wako? Lazima ufanye visomo vya kuvunja mkataba uliowekwa baina ya washirikina na huyu qarin ambaye wewe anakusababishia matatizo. Tulisema ya kwamba qarin ni jini ambaye kila mwanadamu anayezaliwa anakuwa naye. Qarin ni jini ambaye hakai mbali na wewe, ni jini ambaye anaweza kukutangulia kwenye mambo yako mazuri kisha usifanikiwe. Ni jini ambaye anakufuata mahala popote pale ulipo wewe. Huyu anaitwa jini qarin. Tulinukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema hakuna yote katika ninyi wa wanadamu isipokuwa anapozaliwa basi qarin anawekewa qarin katika malaika, illa waqad wukila bihi qarinu min almalaika wa qarinu min ash-shaytan. Qarini huyu anaweza kusababisha nyota yako ikafifia mbele ya watu uliokuwa nao. Ulikuwa na watu wanakuheshimu vizuri, ikawa watu hawakuheshimu, watu wakawa wanakudharau, watu wakawa wanakuchukia, watu wakusingizia masala mambo mabaya mabaya, ukawa ufanikiwe kusonga mbele katika baadhi ya mambo kwa sababu ya huyu qarini. Lakini vipi kuhusiana na mzimu? Hii ndio kiuhalisia tu kwa ufupi, ni kwamba nyota yako ndivyo inavyokuwa, na kuna uwezekano mpenzi msikilizaji, mtu mwingine akautumia uwezo wako uliokuwa nao. Naam, akautumia uwezo wako uliokuwa nao. Anautumia vipi uwezo wako uliokuwa nao? Ndio ile kunasema kwamba anatumia nyota yako. Yaani mtu anakuwa amekwenda kwa mshirikina, amekwenda kwa mganga, basi anachokifanya ni kwamba anakutengenezea wewe mazingira ya kutokufanikiwa. Yule karini wako anazuia yale mambo mazuri kutoka kwako, anaelekeza yale mambo mazuri yamfikie yeye. Kwa kama wewe ulistahili kuwa na kazi nzuri, anakuwa na yeye. Ulistahili kuwa na gari nzuri, atakuwa na yeye. Ulistahili kuwa na kitu fulani, atakuwa na yeye. Na wengine sio wote wanaofanikiwa. Kuna wengine anajaribu kuzuia ili atumie uwezo wako, lakini yeye afanikiwi, lakini pia na wewe haufanikiwi. Huyu karini ndivyo alivyo, na haya ndiyo shida na mitihani ambayo inaweza ikakukabili. Lakini karini huyu, mpenzi msikilizaji, hafi kabla wewe kufa. Huyu karini ni katika familia ya Ibilisi laini. Huyu karini siku ambayo wewe utakufa, yeye anakuwa yuko hai, anakaa aidha kaburini, ndo wale huitwa sukanul bihar, ambao wanaishi makaburini, au aende pangoni, iwe sukanul kuhuf. Sasa akiwa makaburini, ndo wale majini wa makaburini unawasikia. Akienda pangoni ndo kama kuna watu wanaabudu mizimu. Ukisikia mzimu, mzimu ni jini wa mtu aliyekufa. Mzimu sio mtu aliyekufa kisha karudi kuwa hai, ni jini wa mtu aliyekufa. Sasa kama amekufa bibi fulani, amezeeka sana akapoteza maisha, basi kama ile bibi alikuwa na masala fulani, yule jini wake anarudi kwenye familia huku, anaanza kujifanya yeye ndio yule bibi na kuanza kusababisha matatizo, na hayo ndio yanakuwa mabalaa yanazozikumba nyumba nyingi sana. Ikitokea nyumba ile ndio inaabudu inaamini amini masuala ya mizimu, basi huyu qarini ndio anakuja kuweza kukaa. Maana kuna qarini ambaye amesalitishiwa mtu mwingine, kuna qarini ambaye amesalitishiwa mtu mwingine. Kwa unakuta ni kosa hii kupeana majina ya babu na bibi na mjomba. Tupeane majina haya kwa sababu ya uzuri wa majina, sio kwa sababu ilikuwa ni jina la babu, nataka niwe sawa sawa namuona babu yangu. Yani unampa mwanao jina kisha anasema bwana huyu aliozaliwa bwana ni babu yangu kabisa kabisa, jamani nataka niwe nikimwangalia namuona babu yangu. Unamuita, utaitwa wewe fulani kwa sababu ni babu yangu wewe. Basi umemsalitishia mwanao na karini wa babu yako. Mwanao atakuwa na makarini wawili, watamsumbua. Kama kuna matatizo yaliwahi kuwa anamkuta babu yake zamani, na yeye pia yatamkuta. Ataishi maisha kama ya babu yake, atakumbana na mabalaa zaidi hata yale yaliokuwa ya babu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la kupeana majina ametuambia tupeane majina mazuri. Haijalishi jina limetoka wapi, lakini jina liwe zuri. Mpe mwanao jina kwa kigezo ni jina zuri. Usimpe mwanao jina kwa kigezo ni jina la babu, ni jina la bibi, ni jina la mjomba. La, na hata kama ukimpa kwa sababu umelimisi, umelipenda jina la mjomba wako na babu yako, basi mfanyie dua kisha mpatie jina hilo na muombe Mwenyezi Mungu jina lile lisiwe na madhara katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu unamsalitishia yule qarin anakuja katika maisha yake. Ndio maana hata katika ndoa mtu baada ya kuoa, basi katika dua ambayo mtu atakayekuwa ameiomba, hasa mwanamume ataweka mkono katika kichwa cha mwanamke na ataomba dua, na akisema, Mwenyezi Mungu, as'aluka khairaha, naomba khairi za huyu mwanamke alizokuja nazo, Na khairi za huko alikotoka, na khairi za kutembea kwake barabarani, lakini nikinge na shari zake yeye. Shari gani? Kama huyu karini wake aliokuja na shari asije kavuruga ndoa, Mwenyezi Mungu nikinge naye. Wakadhalika huyu qarin ndio ambaye anaweza kuja kuvuruga katika maisha ya watu, nyumba ikakosa amani. Wakati mwingine ukahisi kuna mtu anatembea tembea ndani ya nyumba, kumbe maskini ya Mungu, wakati fulani yule qarini wa bibi, qarini wa babu amerudi katika familia, sasa anaanza kuleta shida, anaanza kuleta matatizo katika ile nyumba. Lakini pia karini huyu akisharudi katika familia ndo anaweza kutembea hata juu ya bati, yani ukasikia hatua za mtu juu ya bati, vile vile ikawa si wachawi, ni huyu qarini. Lakini pia karini huyu inawezekana akafika katika nyumba ikawa hali ya tafrani katika maisha, watu wanagombana ovyo, watoto hawalali usiku kwa sababu ya huyu qarini. Huyu qarini akiwa ni mzimu, akija nyumbani, basi miongoni mwa mambo ambayo yatakaweza kujitokeza pale nyumbani ni shida na tafrani, baraka kukosekana kabisa katika nyumba, lakini kupotea potea baadhi ya vitu, au wakati fulani kumwagika tu kwa baadhi ya vyakula. Unaweka kitu nakuta kimemwagika, chombo nakuta pale mara kimeanguka, ili mradi mitihani na tafrani ya hali ya juu inaweza kuwasababishwa na huyu qarini, ambayo ni katika makarini ambao wanaweza kuleta shida na mitihani mbalimbali katika mili ya mwanadamu. Inshallah mpenzi msikilizaji, katika darasa langu hili la Qarin tukutane tena wakati mwingine, lakini vile vile tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufanyia wepesi juu ya kile ambacho wewe kinaweza kukuathiri na kukuletea shida. Cha msingi tu ukihisi sisi tunaweza kukusaidia katika namna moja ama namna nyingine, basi inshallah usiache kutufuatilia, usiache kututafuta, na wallahi alazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukufanyia wepesi juu ya shari za huyu ambaye anaitwa Qarin. Na cha kukusaidia hivi sasa, ikhwani fillah, ndugu yangu, hebu kwa pamoja tufanye dua hii insha Allah taala, ambayo itatusaidia juu ya shari za huyu Qarin na shari zingine ambazo zinatukabili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Itaka utanitafuta mimi kwa nambari ya simu ya 0657 990 471. Tufanye dua kidogo insha Allah ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufanyia wepesi juu ya yale ambayo yanatukabili katika maisha yetu sisi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'da. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. U'idhukum بكلمات الله تامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين الأمة. أعيذكم بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعيذكم بكلمات الله، أعيذكم بالله العلي العظيم من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالليل ويمكن بالنهار ومن شر ما يظهر بالنهار ويمكن بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها. أعيذكم بالله العلي العظيم من شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها من شر الأشرار ومن شر الأخطار ومن شر الأمراض. أعيذكم بالله العلي العظيم مما استعاذ منه محمد وعيسى وموسى وإبراهيم الذي وفى.
أعيذكم بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد، ومن بطش كل جبار عنيد، ومن شر كل لبس ولمس، ومن شر خادم السحر والحارس. أعيذكم بالله العلي العظيم من نزغات الشياطين وجنودهم. أعيذكم بالله العلي العظيم من شر الحاقدين، ومن شر الحاسدين، ومن شر العائنين، ومن شر الناظرين، ومن شر العاشقين، ومن شر الساحرين والشياطين. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم، ومن شر كل ذي نفس أو عين حاسد، الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل داء وبلاء يؤذيكم، ومن كل شر وشقاء يشقيكم، ومن شر كل نفس أو عين معجب أو عين حاسد. بسم الله يرقيكم من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاقد إذا حقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ساحر إذا سحر، ومن شر ناظر إذا نظر، ومن شر ماكر إذا مكر. بسم الله يرقيكم، والله يرعاكم، والله يشفيكم، والله يبرئكم، والله يجيركم، والله يجبركم، والله يعيذكم، والله يعصمكم، والله يحفظكم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله يرقيكم من وسواس الصدر وشتات الأمر، ومن الأمراض والأوهام، ومن نزغات الشيطان، ومن الأسقام، ومن الكوابيس، ومن مزعجات الأحلام. أعيذكم بكلمات الله تامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. بسم الله أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذره. اللهم أعصمهم من الشيطان من عين ونظرة والشياطين والإنس والجان، ومن سحر وحسد الشياطين الإنس والجان. اللهم اشرح صدورهم، اللهم اهد قلوبهم، اللهم زل بأسهم، اللهم يسر أمورهم، اللهم ارفع البلاء وأتم الشفاء. أعيذكم بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم اجعلهم في حسن حصين من كل عين ونظرة وسحر وحسد والشيطان الرجيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا الله، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام.
Mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele, usiache kulike, kushare na kucomment. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanyia wepesi insha Allah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja juu tutakavyoelezea uchawi, hasadi, vijicho na madhara mengine mbali mbali. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wa ila huna aqulu lakum washkurukum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.